Unazungumziaje uongozi wa Rais Magufuli alipoanza hadi sasa hivi? Amefanya vitu vingi na sehemu nyingi sana amebadilisha.
Nikwambie kitu, najua mtu anaweza asiamini nikiyasema haya maneno. Tuna bonge la president. Yani we have one of the best president. Yani li rais letu ni bonge la rais, ni rais mmoja mzuri sana kwa sababu ukiona mtu anamsifia Magufuli haimaanishi kwamba wengine hawakufanya vitu. Kila mtu ana nguo yake ameicheza. Mwalimu Nyerere kuna kitu alichokifanya. Sawa? Akamaliza. Kuna kitu alikitengeneza kwa ajili ya Watanzania. Alitengeneza ile unity, umoja wa Watanzania kupitia kuziunganisha kabila zote hizi ambazo wewe unazijua. Mimi na wewe pengine sio kabila moja, lakini tunakutana, tunaishi mpaka nione jina la ukoo ndo nitajua wewe ni kabila fulani. Kwenye nchi nyingine watu wameshindwa, wanatambuana kwa makabila, lakini sisi Watanzania hatuko hivyo. Yule mzee ametuunganisha. Akaja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi naye akafungua vitu kwa ruksa yake, akamaliza. Akaja Mzee Mkapa. Mzee Mkapa naye akaweka seriousness katika mifumo ya kiuongozi, akamaliza. Akaja Jakaya Kikwete naye vile vile akatufungulia fursa nyingi sana, tukajidai, tukajisahau. Tulipojisahau kikaletwa hiki chuma. Huyu jamaa amekuja kwa ukali na hata watoto nyumbani kwako, kama wewe ni mzazi, ukiwa unacheka cheka tu na nini, kuna vitu haviwezi kwenda. Kwa hiyo hawa watu wote wamefanya kazi zao kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo huyu amekuja amekuwa mkali. Tumempata mtu ambaye anaweza kuthubutu unajua kuna mazingira yanatokea katika dunia, nchi, watu wenye fedha au yani wabadhirifu wanaweza kawa na nguvu, kwa sababu kile unachokifanyia ubadhirifu mzunguko wake unawagusa mpaka labda viongozi. Kwa hiyo hawawezi kuambiwa kitu chochote. Lakini kwa mara ya kwanza tuna mtu ambaye anakemea maovu. Hajakamilika, ana mapungufu yake kama binadamu, lakini kwa kiasi kikubwa sana anafanya kazi nzuri sana. Nikimchora sio tatizo, sio kwamba kumchora inaruhusiwa kwa sababu tumeanza kuwachora watu huko miaka na miaka. Yes, mtazamo ni kama nilivyokuwa jina, ni mtazamo unaotokana na mitazamo ya mambo. Nchi yetu, dunia yetu ina mambo mengi, na mambo yote ambayo yanavihusu viumbe hai na vitu visivyo hai pia ni kwamba vinaingia na kutoka katika maisha yetu. Kwa hiyo vyote hivi huwa tunatakiwa tuvitazame kwa mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tutapata mitazamo kutoka kwa wataalam kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini mpaka na mimi nimepewa nifanye ni kwamba watu wanaamini na mimi pia nina mitazamo na namna yangu ya kufikiria, na inawezekana pia watu wanapenda namna ambavyo unafikiria. Watu wakifikiria wote upande huu, unabadilisha unaelekea upande huu. Kwa hiyo nadhani ni kipindi ambacho kitakuja kuwafanya watu watazame mambo mengi kwa mitazamo tofauti. Lakini hai attack. Unajua watu wengi bado watu wanatakiwa kuelekezwa sana kuhusu katuni. Unajua katuni ni na yenyewe pia ni mtazamo. Umeelewa eh? Kama ulivyokuwa katuni ni kwamba jambo wewe unalitazama kwa muono wako wewe. Alafu lakini sasa unawafanya na watu wengine pia wanakufuata, unawasaidia kufungua namna ya kuyatazama mambo kupitia unavyochora zile katuni. Kwa hiyo lengo na unajua uzuri kwa kazi hizi, kama unafanya ukiwa na roho yako ikiwa nyeupe, kwa maana ya kwamba hutumwi na upande wowote wa kisiasa. Kwa hiyo unatengeneza kitu ambacho kinawasaidia watu wengi kufikiria. Kwa hiyo si kitu, sio ku attack. Leo nilikuwa namjibu mtu mmoja kwenye Twitter, aliniambia wewe kwa nini hau balance, mbona unaichora sana CCM? Kwa mfano, ananiambia unaichora sana CCM, mbona uchori upinzani? Nikamwambia hata upinzani na uchora, lakini ukiona nachora sana CCM, hata kesho CCM ikiwa ni upinzani sitoigusa. Kwa sababu gani? Mimi namwangalia dereva, nani ambaye anaiendesha nchi, nani ambaye anatakiwa asimamie ujenzi wa taifa letu, nani ameshika hatamu, nani ameshika dhamana hiyo? Ni CCM. Kwa hiyo unakuta hatugombani na CCM, tunagombana na watu ambao wanakwenda kuiharibia CCM, tunagombana na watu ambao wanaiharibia serikali. Yaani kama atatokea mtu anafanya ubadhirifu kwenye mradi wa ujenzi wa barabara, unapochora pale humchori rais, unamsaidia rais, kwa sababu unachora katuni. Nitakupa mfano, mtu unasikia ultrasound, mashine ya ultrasound imeibiwa kwenye hospitali. Zile ni kodi, ile mashine gharama zilizotumika pale kuinunua ni kodi za watu.
Na rais amewaamini wale watu, alafu kuna mmoja wao au kikundi kinaiba ile mashine. Kikiiba ile mashine, kuna mambo mawili yanatokea. La kwanza, kwanza tumepoteza ile hela, inabidi tununue nyingine. Lakini cha pili ni kwamba kati ya kipindi ilipoibiwa mpaka inapokuja kununuliwa nyingine, wagonjwa waliokuwa wanaitumia ile mashine wanatumia kitu gani? Kwa inawezekana wewe kwa wizi uliofanya kwa tamaa zako unasababisha watu wengi wakose kutibiwa kutokana na wewe wizi wako. Kwa hiyo hizi katuni tunapochora, hawa ni watu ambao tunaisaidia serikali kwa kuwasema hawa.